Wasaa wa kufanikiwa kwako. Hebu leo tujifunze una aina gani ya moyo kati ya hii miwili, moyo wa pipa na moyo wa mto. Moja, moyo wa pipa. Moyo huu hujengwa na ubinafsi, hivyo hufanya wanaofaidi maji yake kwa idadi ndogo, mtu binafsi, familia au kundi dogo la watu. Mtu mwenye moyo wa pipa hawezi kuwaza umbali wa hapo alipo, maana pipa hukaa mahali pamoja. Pipa halina vyanzo vya asili vya kupokea maji, hutegemea watu, na ikitokea watu wakaahirisha matumizi, basi pipa haliwezi kupata maji tena kwa uwezo wake binafsi. Lakini pia pipa linapoanza kupungukiwa, kunatokea ubaguzi wa kuonyesha nani wa muhimu kupata maji na nani hastahili. Moyo wa choyo hufunga uwezekano wa kutanua uwezo wa kuhudumia wengi. Hivyo hata kama utapata vingi, kulingana na nafasi ndogo ya moyoni ya kuhudumia wengi, vingi hupotea. Ndiyo maana maji yakiwa mengi kuliko ukubwa wa pipa humwagika na kupotea ardhini. Pipa likiwa chini ya mti limejaa maji na mvua isinyeshe, basi baada ya muda mti ule utakauka na maji yakiwa yamo ndani ya pipa, kwa sababu pipa halina vipitisho. Moyo wa choyo hauna huruma. Inawezekana sana kununua jeneza, lakini si kununua dawa ya matibabu. Hivyo pipa likiishiwa maji hukosa akiba daima, hivyo huzaa kutu na hubadilishiwa matumizi hata kutupwa katika vyuma chakavu. Wachoyo wakiishiwa, hakuna anayewakumbuka, huishia lawama na mwishowe kurudi nyuma kiasi cha kuiishi historia na sio uhalisia. Mawazo juu ya wewe, mkeo, wanao na nduguzo pekee ni kujipa kingo za kima cha pipa katika kufanikiwa kwako. Namba 2 ni moyo wa mto. Hakuna mtu anayemiliki mto. Mto ni mali ya kila mtumiaji. Ulipo mto, kila muhitaji hukimbilia. Unaweza dhani utaishiwa vile unavyotiririsha maji, vile unavyogawia watu kwa ajili ya kunywa, vile unavyogawia wanyama kunywa, vile ulivyosababisha viumbe wengine kuishi ndani yake. Mto haukuwahi kuwa na hofu juu ya matumizi yake, lakini si zaidi ya hivyo, mto hukubali kwenda mbali na kutiririza pasipojulikana, na hata kunywesha maeneo makubwa sana yanayohifadhi maji, yale maziwa na bahari. Moyo wa utoaji huangalia kwa upana jamii ya wahitaji, ruhusu kukimbia mbali kwa kufuata wahitaji. Mto hauna shaka na maji yake ambayo kwa wakati mmoja hufanya mambo yote hayo. Hakika moyo wa mto ni asili ya upendo wa ajabu. Mto kwa sababu ya utayari wake wa kwenda mbali na kuwagawia wengi, Mungu alisaidia kuwe na vijito vidogo kama vyanzo vyake vya kupatikana maji. Lakini pia endapo mto utakauka, usikate tamaa. Maeneo mto ulipo, ukichimba chini kidogo ardhini, utakuta hifadhi ya maji yaliyoachwa kwa ajili ya wale wanaotumia, na hivyo huwavuta hata msimu ujao wa mvua. Sikia Luka 6:38, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakavyowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Sikiliza ndugu yangu, huwezi kufanikiwa kupita kiwango cha uchoyo ulio nao. Naitwa Pastor Mo. Mungu akubariki.